Tunapokuwa na msikiti kama hivi, tunakuwa tuna tahfizi ya Qur'ani, kwa maana ni kitengo cha kuhifadhi Qur'ani. Kwa sasa mzazi mwenyewe anakuwa anasema, bwana, mimi nahitaji mtoto wangu aje apate elimu ya dini hapo msikitini. Basi tunaambia karibu, anakuja hapa tunamfundisha masomo ya dini.
Sasa mimi naomba unisaidie.
Ndio.
Mimi najua msikiti ni kama kanisa.
Ndio.
Tunaenda tunasali na kurudi. Lakini sasa wewe hapo una vijana wadogo mpaka miaka 3 4 na watu 96, kuna magodoro wanalala msikitini, wanajipikia. Mazingira yao yakoje hapa?
Ya mazingira ya amini kulala.
Kulala yakoje? Kwa nini watoto wanalala msikitini?
Kwa maana tulikuwa tuna process ya kutengeneza hapa mabweni. Tulishaandaa mchoro pamoja. Baada ya kuandaa mchoro tulimleta engineer akaja akatutengenezea mchoro. Baada ya kutengenezea mchoro tukauombea kibali. Baada ya kuombea kibali ndio hivi kiasi kwamba kuna nanili semetewa la kokoto lile pale, kuna nondo ziko hapo, kuna matofali hapa na kulikuwa kuna mchanga hapa, nafikiri umesambazwa. Lengo lilikuwa kuanzisha process ya kujenga hayo mabweni.
Sasa kwa nini wewe kabla hujajenga hosteli usingesubiri ujenzi uishe? Baada ya ujenzi ukajenga mabweni yako vizuri, ukaweka vitanda, magodoro, ndo ukawachukua watoto hao karibia 100, ukaja ukaweka hapa wakapata elimu kwa utaratibu na imani ya dini, kuliko kuchukua watoto 96 unaweka hapa msikitini, wanalala msikitini, wanajipikia, hawaendi shule. Unaona unaitendea haki serikali?
Ya, amini kwa maana kwa hapa watoto ambao nilikuwa nikiwapokea walikuwa ni wale ambao wameshamaliza la saba na wengine ambao bado hawaja seme waliomaliza la saba na wengine wale ambao wameshaacha siku nyingi, yani ni watu ni wakubwa kwa mimi miaka 20, 21, 22.
Kuna watoto hapa wana miaka 3, 4, 5 wako hapa.
Hapana, hapana.
Kuna watoto hapa ambao mimi na orodha yao walitakiwa wawe sekondari.
Ndio.
Hawako hapa, hawajaenda shule, wako hapa. Ambao wamechaguliwa kwenda form 1, lakini wao nao wanawalaza humo ndani.
Amini mkuu, nafikiri kwa mtoto ambaye aliyechaguliwa kuenda shule na hapa sidhani hapa hayupo.
Mimi na ushahidi wako hapa na data zao.
Sawa, kwa sababu mimi tunachokifanya huwa tunaongea na mzazi, mwambie bwana, sawa wewe unamleta mwanao, lakini mwanao kamaliza darasa la saba, anasema naam, nimemaliza, amemaliza la saba, ndio maana namleta hapa. Kwa hiyo watoto wengi wazazi walioleta walikuwa wakisteti kwa watoto wao wamemaliza darasa la saba.
Wanalipa ada kutoka hapa?
Hapana, hapa kinachofanyika tu wazazi tu wanatoa chakula.
Una watoto kutoka mikoa gani?
Hapa na Ruvu, Ruvu na Kondoa.
Ruvu si wilaya?
Ruvu Mkoa wa Pwani.
Mkoa wa Pwani. Kondoa Dodoma.
Kondoa, Singida, na Mtwara.
Singida Sasa wanafikiri ni sheria kuwalaza watoto wadogo hawa msikitini wanajipikia?
Amini kiukweli, na labda mimi niseme tu ukweli, kwa sababu tulivyoanzisha mifumo hii ambayo ndo mudiri wetu ambaye ndo nafikiri ni mkuu alichukua namba yake jana, tuliasisi jambo kwa tuwaweke watoto hapa kwa muda kiasi kwamba baada ya hapo malengo yetu hasa yalikuwa ni kutengeneza bweni ili walale kwenye bweni na waweze huduma mbalimbali ambazo zinastahiki kwao ziweze kupatikana. Na ndio maana tulikuwa tunapambania sana kibali ili tuanze michakato hiyo ya ujenzi ili twende kwenye ustandard wa watoto kulala kwenye mabweni, kwa sababu hapa tunakuwa tunakusudia tujenge rosheni 5 ambao patapatikaniwa.
Hapa hawa watoto
ndio
wana tunaomba tuonyeshe kwanza wanapolala, wanapojisaidia, kwanza wanafadhiliwa na nani?
Yaani wazazi wao ndo wananilia, Wanatoa vyakula.
Wazazi. Shehe wa mkoa anajua hiki kituo?
Nafikiri shehe wa mkoa kwa sababu ni shehe wangu na
Anajua kuna watoto wanalala msikitini? Shehe wa mkoa
Na mimi nishai kumweleza ilikuwa tuna watoto wanahifadhi Qur'an.
Anajua nikimpigia simu nikamwambia shehe wa mkoa, kuna watoto wanalala msikitini 96, wanajipikia wadogo, hawaendi shule, wanapewa elimu ya dini ni nzuri, hata mimi nimeisoma. Shehe wa mkoa anajua?
Nafikiri bidhabt, yani kwa moja kwa moja kwa sababu nilishamwalika akazani kumwambia aje hapa atembelee wasalimie.
Hujanijibu swali. Wewe nijibu, tunaongea hapa kama rafiki.
Okay, Sawa sawa.
Shehe wa mkoa anajua au hajui?
Amini kwa hapa kuwapo watoto anafahamu, nishamwambia.
Alishawahi kufika hapa?
Kufika ndo bado, kwa sababu nilikuwa namwambia aje.
Unamwambia watoto wanalala hapa msikitini, shehe?
Hilo sikumwambia.
Hujamwambia. Uwe mkweli, usipokuwa mkweli sasa kadi tunavyonidanganya akili yangu ina change.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo usifanye nikafika huko. Shehe wa mkoa anajua hajui?
Sawa sawa. Yaani kwa mimi kwa kujua kuwa mimi tuna shughuli hapa nishai kumwambia, lakini kwa kulala watoto afahamu.
Hajui. Hajui. Watoto hajui.
Afahamu.
Hilo la kosa namba moja.
Ndio.
Kiongozi wako wa dini, msikiti mkubwa huu, na sisi serikali inafanya kazi vizuri sana na viongozi wa dini, na Mheshimiwa Rais anapenda sana viongozi wa dini.
Sawa sawa.
Na sisi ndio maana tumefika hapa tumeshangaa watoto wadogo unawaraza chini kakaangu. Hawa watoto wanatakiwa waende shule. Tungevumilia kidogo, tukajenga mabweni, tukaweka utaratibu na serikali ingewasaidia kuliko kuwachukua watoto wanalala hapo, wanaumwa na mbu, wanajipikia vyoo, wanajisaidia kwenye majani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Watoto 96 hapa tunapoteza nguvu kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuombe, tukisema tunakifunga hiki kituo tunakuwa tumekukosea
Ndio. Hapana, hamkukosea.
kwa muda. Tuseme sasa tunakifunga na ninatoa masaa 24 watoto wote waondoke hapa warudi.
Ndio. Sawa.
Kwa kisha maliza kujenga tunawarudisha watoto, ukaweka shule, ukaweka utaratibu, utakuwa tumekukosea.
Ndio. Sawa sawa. Haujakosea mkuu.
Tunaomba tuonyeshe wanapolala, tuangalie na sehemu nyingine, alafu tuje tupate hitimisho hapa.
Sawa. Haina shida.
Basi twende.
Haya.
Sasa jamani, hii ndo hali halisi hapa. Tumekuja Kiluvya, kuna watoto 96. Lengo la shehe ni zuri, dini yetu ni nzuri, lakini matumizi ya hawa watoto sio sahihi. Hapa ni hatari, anaweza akatokea nyoka, mtoto akaugua malaria, akaugua kipindupindu. Watoto 96 wanapangwa kama nyanya, kama tofali za bloko. Alafu mzazi unamleta mtoto, hujui mtoto wangu anaishi wapi, analalaje, anakulaje. Kuna watu wanatafuta huko uzazi, wanazunguka dunia nzima wanatafuta watoto, magodoro yanaisha, mtu anatafuta mtoto. Wewe mtoto wako unamtelekeza, anakuja kuishi haya maisha.
Hapo nalo ngapi shehe?
Twende chooni tuangalie huko. Wapi? Eti kuna nini huko? Unaona? Ina maana kinyesi chote.
Kwenye maji chini. Wanafaulisha.
Wanafurisha kinyesi.
Kinyesi chote hiki kinaenda huko.
Hiki hapa mheshimiwa mfurishi.
Ona. Alafu watoto wadogo kabisa hawa shehe.
Hiki hapa kinyesi.
Jamani angalia msidumbukie hapo. Imagine watoto wanacheza usiku au kaamka akadumbukia hapa. Anazama anakufa mtoto. Usifanye hivi bwana shehe.
Haina shida.
Sasa inavyoonekana hapa, mwanafunzi anaonekana anaenda shule. Kwa sababu haya maboksi ni kwamba mwanafunzi ameaga anaenda shule. Alafu tunakuja tunawapaki, msosi upo lakini mazingira sio rafiki sana.
Sawa sawa.
Sasa unamlazaje watoto humu ndani jamani? Kweli? Hivi kweli shehe, nikisema leo na kulaza loka hapo nitakuwa nimekosea?
Nisamehe mkuu. Nisamehe sana.
Kweli kabisa niseme sasa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, haya mambo sio salama. Nikasema leo ustazi, twende ukasome sala la Kibaha lock up.
Kwa hali hii itakuwa nimekuonea kweli? Tusifanye hivi jamani.
Sawa mkuu.
Serikali inafanya kazi vizuri na dini.
Ndio.
Na Mheshimiwa Rais amekuwa bega kwa bega kuheshimu viongozi wa dini.
Ndio. Ndio.
Tunapokuwa tumetoa misikiti kwa ajili ya watu kusali, tuitumie kusali.
Sawa sawa.
Kila kitu kitumike katika mambo sahihi.
Ndio.
Sisi tumeamua wilaya ya Kisarawe kuendesha wilaya kwa kufuata sheria, kanuni na utaratibu.
Ndio. Ndio.
Hapa watoto wanakosa elimu.
Ndio.
Afya zao hapa ni mgogoro.
Ndio.
Kuna mlipuko unaweza ukaibuka hapa, vyoo umeona kinaonekana kikijaa, unafungua kinaserereka.
Ndio.
Sasa unawalazaje watoto 99 katika sehemu kama hii?
Mkuu, nafikiri nimekuelewa na mimi ninachokuomba, mimi ni mwanadamu na nimekiri makosa kwa haya ambayo niliyafanya. Mimi ni kuahidi tu mkuu, kwa sababu na mwanadamu, vitabu vya dini nasema asumia insanu illa bikafalati isam, wakumbwa mwanadamu isipokuwa udhaifu na ukosefu, ndio sifa mwanadamu. Na pale anapoelezwa hili ni kosa, basi anatakiwa ajirekebishe kutokana na lile ili asiweze tena kurejea juu ya hilo, kwa sababu ni wanadamu, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa maana mimi kufanya hivi kama navyosema ilikuwa ni nia nzuri, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Kwa hiyo mimi mkuu, nisamehe sana katika haya makosa niliyafanya, na mimi nakuhakikishia kesho by kesho, kwa sababu saizi ni usiku, kesho ukija ukitembelea hapa pengine kwenye saa 6 saa 7 hutaweza kukuta tena wanafunzi wala mazingira.
Sasa mimi kitu cha kwanza ninachotaka, Number 1, nipate orodha ya wanafunzi wote na sehemu walipotoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unaandika jina, kwa mfano Petro Magoti, ametoka Kondoa.
Ndio. Ndio.
Namba ya simu ya mzazi.
Ndio.
Ukidanganya,
Ndio.
orodha yote wanafunzi 99.
Ndio.
Jumamosi.
Ndio.
Kila mtoto ameshaondoka hapa, ameenda kwa mzazi wake.
Sawa mkuu.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Nataka wasafirishwe watoto warudi kwao, kila mtoto asafirishwe.
Sawa mkuu.
Na nitaleta hapa afisa wetu wa ustawi jamii.
Ndio.
Na afisa mtendaji wa kata.
Ndio.
Na afisa tarafa.
Ndio.
Mtashirikiana nao kuwasafirisha hawa watoto.
Ndio. Sawa.
Ukikwama kuwasafirisha, naomba unipigie simu mwana DC.
Ndio.
Tumekwama kuwasafirisha watoto. Kila mtoto arudi kwao.
Ndio.
Lakini pia wazazi, msitelekeze watoto.
Ndio.
Hakikisha mtoto wako anapoenda shule anaishi wapi. Yaani usiishi na mtoto kama umemzaa kwa bahati mbaya. Mnapatia serikali mazingira magumu sana na lawama. Lakini pili, viongozi wa dini kote tutumie misikiti katika matumizi sahihi. Isije kafika sehemu mkasema serikali inavuruga misikiti, inavuruga amani. Hapa mnaichokoza serikali. Na mtu ambaye anaichokoza serikali tutakushughulikia, hatutoelewa kama wewe ni kiongozi wa dini, tutakushughulikia kama mhalifu. Itafikia sehemu hatutovumiliana kwa mambo ya haya anayofanya. Mheshimiwa Rais anatoa pesa nyingi sana. Kisarawe inapokea shilingi milioni 65 kwa ajili ya elimu. Tuna shule 120 Kisarawe, haijafikia kiwango cha kulaza watoto msikitini. Watoto wanajipikia, watoto wadogo, watoto wanalala kwenye yani mazingira, na hata nguruwe halali kwa namna ile. Inaumiza sana sana. Ni kwa kuwa tu tuko msikitini, na mimi kwa kuwa nimeomba msamaha na viongozi wenzangu, naomba upokee maelekezo yangu, watoto warudi kwao.
Sawa sawa.
Lakini kesho nakuomba saa 3 asubuhi ufike kituo cha polisi kutoa maelezo.
Ndio. Ndio.
Ufafanue vizuri sana kwa nia njema.
Ndio.
Uje mwenyewe peke yako. Kama nauli huna nitakuachia. Uje kituo cha polisi utoe maelezo, ujikomiti kwamba kufika Jumamosi saa 10 mimi nitakuja hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kesho asubuhi uende, lakini kesho ukitoka kule wakati utaratibu unaendelea. Jinsi watoto walivyokuja warudishwe kwa wazazi wao.
Sawa.
Naomba tuende tuone watoto.
Mashineni.
Unasoma darasa la ngapi?
Form 1.
Wapi?
Kiluvya.
Kiluvya. Wewe?
Natoka Mtwara.
Mtwara. Unasoma darasa la ngapi?
Nimemaliza.
Umemaliza lini?
Mwaka jana.
Shule gani?
Arusha.
Arusha. Kwa nini hujaenda form 1? Kwa nini hauko shule?
Nilifeli.
Eh?
Nilifeli.
Wewe?
Kutoka Mtwara.
Mtwara, umemaliza darasa la ngapi?
La saba.
Mwaka gani?
2022.
Kwa nini hujaendelea na shule?
Nilifeli.
Wewe? Unasoma darasa ngapi?
Mimi la nne.
La nne. Baba na mama wapo? Wazima? Wanafanya kazi? Wako wapi?
Upo nyumbani.
Wapi? Wewe?
Natoka Singida.
Singida. Baba na mama yupo?
Ndio.
Wazima?
Ndio.
Wanafanya kazi?
Ndio.
Umesoma hadi darasa la ngapi?
La saba.
Mwaka gani umemaliza?
2022. 2022.
Kwa nini uendelee na shule?
Nilifeli.
Umekuja lini huko?
Nilikuja mwaka jana.
Mwaka jana. Huko hapa? Uliletwa na nani?
Nileta na dada.
Eh?
Na dada.
Dadako yuko wapi?
Yupo Mbezi.
Mbezi.
Ndio.
Wewe?
Singida.
Singida. Baba na mama yupo?
Ndio.
Umesoma hadi darasa la ngapi?
Saba.
Mwaka gani umemaliza?
2021.
Kwa nini uendelee?
Nimefeli.
Wewe?
Mtwara.
Jibu vizuri bwana, macho kama fundi saa.
Toka Mtwara.
Unatoka?
Mtwara.
Darasa la ngapi umekomea?
La saba.
Kwa nini uendelee?
Nimefeli.
Yaani wote mmefeli. Kwa hiyo ndio wewe umetokea wapi?
Mtwara.
Hey, babako na mamako yuko wapi?
Mtwara.
Nani alikuleta hapa?
Baba.
Babako yuko wapi?
Mtwara.
Anafanya kazi gani?
Akulimia tu mikorosho.
Wewe?
Morogoro.
Babako na mamako yupo?
Yupo ndio.
Wanafanya kazi gani?
Babangu anauza rangi.
Mpaka rangi?
Anauza rangi.
Anauza rangi?
Ndio.
Dukani? Hardware?
Ndio.
Umesoma hadi darasa la ngapi?
La saba.
Kwa nini uendelee na shule?
Nilifeli.
Ndio kisingizio. Wewe?
Morogoro.
Umetoka Morogoro sehemu gani?
Morogoro Kilombero.
Babako na mamako yupo? Umesoma darasa la ngapi?
Darasa saba.
Kwa nini uendelee?
Nimefeli.
Wewe?
Morogoro.
Morogoro. Baba na mama yupo?
Ndio.
Nani alikuleta hapa?
Baba.
Babako yuko wapi?
Morogoro.
Anafanya kazi gani?
Anauza viatu.
Ana?
Viatu.
Anauza viatu. Mambo fresh nyumbani.
Ndio.
Unakuja kulala huku kwenye makunguni. Wewe?
Salama tu.
Mama, unatokea wapi?
Tanga.
Tanga, sehemu gani?
Lushoto.
Baba na mamako yupo?
Wote.
Wanafanya kazi?
Mmoja afanye kazi.
Nani anafanya kazi?
Baba anafanya kazi.
Aliyekuleta hapa nani?
Baba.
Baba. Alishawahi alikuleta kufanya nini?
Kusoma.
Kusoma nini?
Qur'ani.
Qur'ani. Wewe unaumwa macho? Alafu unaumwa macho unalala humu chini. Utapofuka.
Dole nalala.
Nani alikuleta hapa?
Baba.
Baba na mamako wapo?
Ndio.
Babako anafanya kazi gani?
Anaendesha vijiko.
Vijiko? Ya kulima barabara?
Eh.
Mara ya mwisho amekutembelea lini huko?
Jumatatu.
Alikuleta kufanya nini huko?
Nimekuja kusoma dini na shule huko huko.
Shule unasomea wapi?
Kiluvya.
Darasa la ngapi?
La sita.
Wewe umetokea wapi?
Mtwara.
Inaonekana mdomo wa kula korosho wewe. Tunapokea shilingi milioni 65 kwa ajili yenu nyie ya kusoma. Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Na ndio maana tulivyosikia mko hapa tukashangaa. Yale mazingira mnayolala ukiyalinganisha nyumbani ni mazingira tofauti. Sawa? Shehe inawezekana lengo lake lilikuwa ni zuri, lakini kwa haya mazingira sisi hatukubali. Ilitakiwa leo nyie wote hapa murambe viboko wote hapa, lakini kwa kuwa tuko msikitini hatutawapiga viboko. Na ningekuwa na uwezo tungewaita wazazi wenu wangekuja hapa wote, tungewatia ndani. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuwalea. Na hapa ni sehemu ya msikiti tumeiheshimu. Tulikuwa tunaondoka na shehe, ningeenda kumlaza rock up. Kwa sababu gani? Ametumia msikiti kinyume na utaratibu wa sheria za dini, sheria za nchi na utaratibu. Hata Mwenyezi Mungu hawezi kufurahia mazingira mnayolala. Mmepangwa kama tofali. Watu mnalala kule chini, wametengeneza maturubai. Hii sio kambi ya kuchimba madini. Huu ni msikiti, sehemu takatifu. Watu wanakuja wanasali, wanaondoka. Nyie mmetengeneza hii sehemu ni yenu ya kuishi.
Kama mabweni, hapana. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa hivi, shehe yuko wapi? Ustazi, naelekeza kuanzia sasa hivi, naomba uwapigie wazazi wao, kila mtu aondoke arudi kwao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Shehe atakapomaliza utaratibu wa kujenga hosteli na kuonyesha kwamba hii ni sehemu ya madrasa, lakini mnapata na elimu kwa kufuata utaratibu serikali itakavyoona, mtaendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa kila mtu atarudi kwao kuanzia kesho. Tumeelewana? Nataka muitikie, msinitolee macho kama fundi saa. Tumeelewana? Ndio. Mnaondoka kesho, kila mtu anarudi kwao, na ikibainika kuna mtu anaendelea kulala humu ndani, nikirudi hapa tutawatandika viboko kama wezi wa mnadani. Na kila mtu arudi akamwambia mzazi wake, mkuu wa wilaya ya Kisarawe amesema unipeleke shule, kwa sababu nyie mnasoma bure. Kama ameweza kusafisha kutoka Singida, kutoka Mtwara, hawezi akashindwa kukununulia uniform ya shilingi 4,000 5,000 ukasoma shule. Nyie bado mna future, mnatakiwa mwe madaktari, mwe wabunge, mwe madiwani, mwe mawaziri, muwe askari, muwe watumishi kama hawa. Unaona hawa nimewatoa mbali sana, tulikuwa leo na ziara kutwa nzima, lakini tumekuja kwa ajili yenu, ni kwa sababu tunawapenda, sio kwamba tunawachukia. Wengi wenu hapa mnaona wanaumwa macho, macho yamevimba kama vile wanaumwa trakoma, mtapofuka. Mnajisaidia kinyesi kinatiririka, mtapata kipindupindu, mtakufa hapa. Na mkifa ni hasara kwa serikali, hasara kwa ndugu baba yako na mama yako, na ni hasara kwa jamii yako, lakini pia ni hasara kwetu sisi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anawapenda, anapenda msome vizuri. Tunajenga hosteli, Mheshimiwa Rais amejenga madarasa, amejenga shule, anawalipa walimu vizuri. Kwa nini msisome? Nami nikuombe shehe, kwa unyenyekevu kabisa sana nakuomba tutumie misikiti kwa ajili ya kusali, tusitumie misikiti kama sehemu ya kuendana na utaratibu na utaratibu.
Ndiyo mkuu wangu. Ndiyo mkuu wangu. Ndiyo. Ndiyo. Kinyume na utaratibu. Sawa sawa mkuu.
Kwa kuwa tuko msikitini, nilivyokuwa nimekuja hapa leo shehe, basi Mwenyezi Mungu amekulinda na hawa watoto.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naomba sana, mimi nitakuachia pesa ya mawasiliano ya kumpigia mzazi kila mtu hapa, umpigie kila mzazi simu, sawa?
Ndiyo. Nashukuru mheshimiwa. Sawa. Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa.
Na naomba masaa 24 hapa mtoto asiwe kwenye kituo.
Ndiyo.
Jamani, mmesikia? Tumeelewana?
Ndio.
Na ninataka sasa hivi muorozeshe majina yenu, kila mtu unaita mimi fulani, nimetoka mkoa fulani, namba za baba zenu wote mnazo hapa, si ndio? Kila mtu anajaza namba ya baba yake na mama yake, sawa jamani? Tutafanya utaratibu shehe, hapa kuna matofali, atakapojenga akimaliza ndo mtarudi hapa. Tumeelewana? Ndio. Narudia tena, atakaye shindwa kurudi kwao, nikirudi hapa ni viboko kwenda mbele. Na kwa umri wenu nyinyi tuna mahabusu za watoto. Utakaa huko utafanya kazi utashindwa, yani utapigika mpaka ukomae. Shehe, narudia tena, narudia tena, usirudie.
Ndiyo. Ndiyo mkuu.
Umeikosea serikali sana, na hawa umewakosea.
Nakuahidi mkuu. Nakuahidi mkuu. Nimejua kosa langu.
Na wazazi na washangaa, unampelekaje mtoto wako hujua anaishi wapi? Nakuomba watoto waanze kuondoka kesho asubuhi.
Haina shida.
Pigia simu, usiwachukue chukue kwa ficha ficha huko, hapana, mrudi nyumbani. Umesikia?
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.